To my channel. And also press this bell icon.
Simba tumetoka na burudani, tumeenjoy, tumefly na target leo wana Simba ilikuwa twende kwenye makundi.
Mmewakaanga Waarabu, mmepiga goli 3-1. Uliamini kama mnaweza mkapata idadi ya magoli hayo?
Nilitarajia na ndio maana leo asubuhi na mapema chumvi ya mawe niliwahi chachi, na ndio kwa leo nimetimiza miaka 12 na miezi 4 ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Nimemuomba Mungu wangu at least tutoke tuna furaha, na kweli tumepata furaha. Na leo niliplani kabisa kama kuna uwezekano tupige pila Zuku Mselebende, lakini mwalimu wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba amesema haiwezekaniki. Tumepiga pila Sapeda Mwembamba, tumepiga pila Sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam.
Guardiola?
Baada ya kufungwa lile goli moja, akajulikana mnafiki nani, Mtanzania wa ukweli nani, wale wa ukweli wakawa wametulia na sisi. Ndipo pale sasa Fadlu Guardiola Mwembamba alipoanza kufanya vitu vyake. Mechi imeisha, wamshukuru Lelezimeni kwenye TV tayari goli lipo. Watu wamekaa wanaendelea kwa Mkapa, goli alipo.
Kwa Mkapa?
Ifike hatua sasa hivi Simba inapocheza kama kuna uwezekano basi marefu hata watoke Europe kidogo, wale wenye rangi rangi nyeupe nyeupe.
Kwa nini Europe?
Hawa Swahili Swahili kama washaanza kutuzoea. Hii inatukatisha tamaa, hasa inamkatisha tamaa mwekezaji wetu. Amewekeza, ameleta wachezaji wenye quality hali ya juu. Mashabiki tumetoa hela zetu kuja uwanjani, kuja kufurahia burudani. Goli linafungwa clear kabisa, goli zuri, unakataa kivipi jamani?
Maana refa aliwanyonga.
Sio kutunyonga, ile ametuchinja ni kinoma noma. Lakini kwa vile Simba sisi mwaka huu slogan yetu ya ubaya ubwela, tukaweka ubaya ubwela, tukawakaanga ile kisawasawa, tumewakaanga kwa mafuta yao wenyewe. Chumvi ya mawe.
Pasi milioni, mzungumzie Lionel Ateba.
Hatari, mtu fundi, mtu mbadi. Nilikuambia chumvi ya mawe ulikuwa unaleta ubishi. Nilimshuhudia mwenyewe anapiga penalti kwenye mazoezi juzi pale Bunju, amefunga kitambaa cheusi miguu sita na anafunga goli. Anafunga huyu Musa Kamara. Ateba hatari, chumvi ya mawe. Mtu wa maana, mtu mbadi.
Amewasumbua sana Waarabu yule.
So Waarabu watamsumbua kila mwenye akili yake timamu anataka kushindana na Simba. Slogan yangu inazidi kukaa pale pale ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi, chumvi ya mawe. Nimeenjoy, nimefurahi sana. Yaani leo naenda kulala kituo kikubwa cha polisi Central kwa fulani nilokuwa nao.
Unaenda kulala?
Kituo kikubwa cha pale Central Police ndo naenda kulala. Sasa hivi ndo naenda Central kwa usalama wa raia na mali zao. Naona kama nitapigwa.
Baada na nani?
Chumvi ya mawe shangilia lile goli baada ya sisi kufungwa au hujawajua? Chumvi ya mawe.
Watani walikuwa waamini kama mnaweza kwenda hatua ya makundi kwa namna ambavyo timu yenu wanasema ni timu kibonde.
Sawa, si kwani tunakataa. Sisi kila neno baya letu sisi tunamtanguliza Mungu. Isa Dede yamewakuta, wametoka vichwa chini, hawaamini macho yao. Tumefurahi Isa Dede, wana Simba wote tumefurahi. Kwanza wengine na imani leo hamna kukoga leo. Hawakogi, unakoga nini?
Kuna muda mmepiga sana pasi zile.
Hatari, pasi milioni 900 na milioni 986,000.
Kuna ile pasi ambayo ilipigwa nyuma ya ukuta, ilipiga ikawavuka watu kama sita, ikamkuta Ateba, ndio anavua shati offside.
Isa Dede, ile pasi ya upendo, ile pasi kama klipu, kama unaenda unampelekea paroko, kama una mazambi mazambi yako unafutiwa tu zambi na paroko yetu.
Inaitwaje ile?
Ile pasi shunka ha. Shunka ha.
Ndio ina maana gani shuka?
Utaki ustake lazima mfungwe.
Do.
Kilatino.
Unatuma ujumbe gani sasa kwa watani zako Young Africans?
Sisi wao wanacheza mashindano mengine na sisi mengine. Lakini mwaka huu kidogo wamebadilika. Klabu bingwa kama shirikisho, shirikisho kama klabu bingwa. Hey, unaona kwenye mvuto wapi? Hawa tumewafunga leo saizi kila mtu anaondoka kwao kwa aeroplane. Wale waliocheza na watani jana wanang'ang'ania wabaki hapa hapa Tanzania, eti bongo kama Ulaya. Hawataki kuondoka.
Sema na
Shambelewi, Sambinigwa.
Pin Kamara yule hatari.
Tari. Alhaji Musa Kamara. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu tumepata kipa. Tangu mimi nimeanza kufuatilia football, tangu tumepata uhuru hatujawahi kupata kipa mwenye weledi wa hali ya juu kama vile. Hata wale wanamsema si Spider Spider na hisi ndio yeye yule. Anaruka sana, anaruka sana.
Protector.
Anaruka sana. Mazoezi ya Kenya anaruka juu ya goli, juu ya goli, kwenda kule, kwenda kule. Hatari saa Dede. Hii neema, hii neema Mwenyezi Mungu.
Mpaka mazoezi yake umeyatazama?
Mimi naendaga mazoezini saa Dede. Mimi napendaga kwanza kuangalia mazoezini na maana nakuwa na confidence ya kueleza timu yangu.
Tupe kidogo mazoezi ya Kamara.
Yule Kamara mazoezi yake mara nyingi yani wanapenda zile penalti huwa zinakuwa hatua 4 mpaka 6 ndio zinapigwa huku akiwa amefungwa kitambaa cheusi, kwa hiyo anadakaga kwa hisia. Tukipigwa huku kweli kenda kaigonga, kipigwa huku kenda kaigonga.
Kamala Musa Laji. Na majina ya Musa hajawahi kufeli, ndio jina langu mimi Moses lakini. Isa Dede, mimi na furaha sana leo. Natamani kani kupige kabari kusudi pale nikienda kulala polisi nikalale vizuri.
Kwa furaha.
Leo mimi nafurahi sana Isa Dede. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu Isa Dede. Nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Wachezaji, mwalimu wetu Fadlu Gado la Mwembamba alikuja na plani. Alianza na gia namba 4 ambaye haina nguvu. Watu wakaona Goma kama slow, kumbe technique ya mchezo. Wale wakajua Masambinigwa wapi. Goma likaondoka likaondoka mara gia namba 3. Kipindi cha pili Goma namba 1, namba 2, namba 1, namba 2, shughuli imeisha. Na pale kama zigeongezwa tena dakika 5 wale walikuwa wanakula hata goli 7. Sisi ndio timu ambayo tunafungaga hizi timu goli za kutosheleza 7, 8, 9, 10, vitu vya kawaida kwenye mashindano kama ya kimataifa Isa Dede.
Mshazoea.
Mpanzu bwana.
Umemwona Mpanzu?
Huyu Mo ana balaa. Ana hatari huyo. Mimi Mo bwana naona mimi Mo kama vipi kama mwaka huu mpaka ukisha dhambi zake zote nibebe mimi. Anabeba dhambi za Mo. Ananipa burudani Isa Dede chumvia. Mimi style yangu football Isa Dede tu. Sina mambo mengi. Kushiriki ibada na football. Nimeenjoy Isa Dede, chumvi ya mawe. Sina mambo mengi kivile nimekuambia naenda kulala wapi Central Police.
Basi milioni pengine hizi ni salamu kwa Azam FC.
Kwenye ligi tutacheza kiligi na tushaanza kwenye ligi tayari tuna point 6.
Si ndio anayefuata?
Kwa hiyo kila mechi inayokuja tunakwenda na plani yake. Goma la vivo kucheza kivivo. Kimataifa tumecheza kwa staili hii, tutakwenda Zanzibar.
Kwenye ligi.
Kwenye ligi kama Mungu akipenda nategemea tutapata matokeo sahihi. Kikosi cha kucheza kwenye ligi yetu hapa kipo, cha kucheza kimataifa kipo. Kwa hiyo sina shaka aina yote. Tukimweka Mungu wetu mbele na imani tutafanikiwa pasi na shaka aina yote. Azam mwenyewe wana tayari uko cheche, hawaamini. Hii tayari wana Simba wote tulikuwa kama tayari tushachangamka ile, kama tumekula kuku mwenye pilipili nyingi na madimdim mengi, wote tushachangamka, tumefarijika, tumefurahi.
Kuna tetesi zinasema kwamba Faisal pia anaweza akavaa jezi nyekundu pia mara baada ya Elia Mpanzu.
Hakuna mtu ambaye hataki kitu kizuri.
Makubwa kabisa ambayo wana Simba leo imewafurahisha.
Mzalamu wachambuzi walisema mmetosheka na yale magoli ya mama, hamtaki hela za mama. Leo ukata wa magoli umekwisha. Sasa unatoa taarifa, unawaambia nini wachambuzi waliosema Simba ina safu dhaifu ya ushambuliaji?
Sisi labda tuwaambie tu magoli ya mama sisi ndo tunachukuaga nyingi nyingi nazo kwenye mechi moja tu. Unashangaa mechi moja, si unakumbuka mechi moja tu tulichukua nani milioni 35 tukaunganisha na zile nyingine, wale waliokuwa wanatamba wamecheza na vibonde, si uliona tuliwazidi? Kwa hiyo sio wala hatuna haja na hela za mama. Hela za mama tutachukua, wala hatuna wasiwasi. Na huu mwanzo mzuri kabisa, na kila tunavyokwenda team performance inazidi kuwa juu kabisa. Kwa hiyo tunapokwenda ni kufanya makubwa makubwa kwenye ligi na mpaka kwenye CAF Champion League.
Shukrani.
Asante sana.
Babololo.